Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na hatua ambayo IG Koome ameweza kuichukua, kwani siku ya jana aliweza kuahidi kwamba ulinzi utaweza kuimarisha dhidi ya mgomo wa madaktari kuendelea leo hii ikiwa utaweza kufika siku ya 35. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, wiki chache zilizoweza kupita, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuweka wazi kwamba serikali Kenya Kwanza haina fedha za kuongeza madaktari jinsi ambavyo wanazidi kuagiza ili wao waweze kurudi kazini. Ila mtazamaji, IG Koome, Inspector Jenerali huyo wa polisi, siku ya jana aliweza kuahidi kwamba leo hii mkusanyiko wote ule madaktari ambao utaweza kuonyesha fujo ama nia ya mgomo wao kuingia siku ya 30 wataweza kusambaratishwa na maafisa wa polisi ambao watakuwa wameweza kushika doria. Na hivi sasa mtazamaji, katika taifa la Kenya maeneo mbalimbali maafisa wa polisi wameweza kuwekwa kwa ajili ya kuzuia madaktari hao kuendelea na mgomo ambao Inspector Jenerali Mheshimiwa Japhet Koome kuamini kwamba mgomo wao unaweza kusababisha rabsha na pia kutatiza hali ya usafiri katika taifa la Kenya. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Ni sawa maafisa wa polisi waweze kuzuia madaktari kufanya mgomo? Fahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.